Umefuata nini kwangu?
Regina nimemkuta.
Ili uende ukambaki tena? Sio?
Samahani mzee. Mimi sijamfanya lolote Regina. Isitoshe mimi sikuwa naye.
Sasa hayo utayajibu kituoni. Uondoki hapa hadi Regina afike niwapeleke polisi.
Glory, nisaidie kumwambia babake Regina kama mimi si mbakaji.
Kimya wewe. Yaani huyu hadi polisi.
Amna Regina, tusifikie huko. Unajua Edu ni kijana mzuri tu, huenda uchu ulimshinda nguvu.
Halo? Eti nini? Sawa, nakuja. Nisikilizeni nyinyi. Huu ujinga mnauendeleza huu, sijui mnaendeleza ujinga wa aina gani. Nasema hivi, msitoke hapa hadi nifike. Tunaelewana? Mnanisikia?
Hilo haliwezekani bwana. Alafu isitoshe mimi bado mwanafunzi.
Lazima utanioa tu kwa sababu nina ujauzito wako.
Ah, sasa Regina umezidi bwana. Mimi kwa hili siwezi kukubali.
Ukikataa Edu, na hayo masomo utaenda kuyamalizia jela.
Oh, sorry. Sikujua kama una mgeni bwana.
Ah, usijali, usijali. Kwani hamkumbuki huyo? Anaitwa Edu, kuna siku ilikuja akakutoa mbio hapa.
Oh, ndo huyu. Kijana, na bahati mbaya sana ulichomfanyia Regina.
Nimemfanyia Regina kitu gani?
Unajua. Tena ni vyema umtafute umuombe msamaha. La sivyo nitakushtaki kwa kusambaza virusi vya ukimwi kwa makusudi.
Kuhusu mkeo hapa, taarifa ni kwamba ni mjamzito.
Daktari, hiyo mimba sio yangu. Nakwambia hii mimba sio yangu. Huyu anajua alikoitoa hiyo mimba. Hiyo mimba sio yangu.
Wewe.
Jamani, hebu sikilizeni. Hapa ni hospital. Sio sehemu ya jamii kufunga nini, sehemu ya kusuluhisha matatizo ya jamii. Ninaeleza masuala ya kidaktari kwa sababu mmetaka masuala ya kidaktari. Nimemaliza. Hilo nadhani limewaingia.
Dokta, mimi sijali. Huyu anajua alikoitoa hii mimba. Hata mizimu inajua hii mimba sio yangu. Mimi mimba sio yangu mimi jamani. Unanichanganya mimi kwa mimba.
Bwana Bidu. By the way, ningependa kuwaambia kitu kabla sijasahau. Kizazi cha mkeo ni telezi. Maneno yoyote utakayotumia au mabaya yanaweza kumsababishia ujauzito wake kupotea. Kwa hiyo naomba uwe makini. Haya, unaweza kwenda.
So, my concern ni huoni kama ni hatarishi kujiforce kwa mwanaume asiyekupenda? Tena sana sana mpaka kuipush much further kufikia kwenye ndoa. Regina.
Mama Gloria, kama hilo litaleta wazazi wangu pamoja, basi mapenzi ya Edu sio kitu.
Kivipi? Una maana gani?
Si upo hapa hapa. Wewe subiri utaona tu.
Majaribu yasirudi tena,